Zangu wapendwa kaka na dada katika Kristo, nipende kuchukua nafasi jioni ya leo kuwakaribisha nyumbani mwa Bwana ambaye leo hii ameona ni vyema mimi na wewe tuungane pamoja ili tuendelee kumsifu na kumtukuza yeye. Jioni ya leo tumeweza kuandaliwa neno kutoka katika kitabu cha Walawi ile sura ya 6 na mstari wa 13, nami nitasoma. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Wapendwa, naomba tuketi. Ndugu zangu kaka na dada katika Kristo, ni mapenzi ya Mungu sisi sote tuendelee kuzitia taa zetu mafuta, tuendelee kuwa nuru kwa ajili ya wengine, tuendelee kuwa nuru kwa ajili ya watu wa mataifa na nyumbani mwetu. Bwana anatusisitiza taa hizo tusizime, bali ziendelee kuwaka ili zikawamulikie na kuwaangazia wale waliokosa matumaini, wale waliokosa furaha na wale wanaomhitaji Bwana. Na hizo taa ni Roho Mtakatifu ambayo kama kanisa tumekwisha mpokea pale tulipomkiri Yesu Kristo na tulipowekewa mkono na mtume wetu walio hai. Kwa hiyo taa inatakiwa isizimike siku zote, iendelee kuwaka, iendelee kushuhudia matendo makuu yaliyo ya Mungu. Na hizo taa ni yale ambayo sisi tunayapokea kupitia madhabahu hii iliyo hai, maneno tunayohubiriwa kila siku za Jumatano, kila siku za Jumapili, au kila siku ibada ya Mungu inapoitwa. Yale maneno ni taa kwa sababu yanatumulikia ndani ya mioyo yetu, yanazigeuza nafsi zetu na kuyageuza maisha yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, kaka na dada, taa zetu tuendelee kuzitia mafuta zisije zikazimika. Hizo taa zinaweza tukatusaidia sisi hata kuwahubiria Injili wale waliopotea, wale walio katika mateso na majaribu ya kila namna, wale ambao wamepondeka mioyo. Maana kuna wengine hawatamani hata kuingia nyumbani mwa Bwana. Kuna wengine wameachana hata wa mpango wa Mungu wa wokovu, wengine wakisema ya kuwa tulipokuwa na Mungu hakuna alichotutendea, ni Mungu anayetupitisha katika majaribu na mateso ya kila namna. Lakini kupitia wimbo tulioanza nao tunaambiwa taa zetu ziwashwe mafuta na twende kuangazia wale wengine na kuwapa nuru ya Yesu Kristo. Na ndio maana kupitia kile kitabu cha Yohana wa kwanza tunaona Yesu Kristo yeye mwenyewe aliyekuwa ni neno hapo awali alifanyika kuwa nuru ili aiangazie dunia na mataifa yote. Kwa na sisi Yesu Kristo ametuchagua ili tuendelee kuiendeleza kazi yake na kuambia wengine habari iliyo njema. Lakini ndugu zangu, neno la Mungu kupitia Petro wa kwanza 5:6 hadi 7 inasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili aweze kuwatweza kwa wakati wake. Lakini anaendelea kusema kwamba huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, maana yeye hujishughulisha na mambo yenu. Kwa sisi tuliokuja hapa tumekuja kujinyenyekeza ili mkono wa Mungu uweze kututendea sisi yaliyo makuu, ili mkono wa Mungu uweze kutubeba sisi katika hali zote. Na wote ni mashahidi ya kuwa wana wa Israeli katika kilio chao, katika mateso yao, Mungu aliweza kuwasikia na kwa mkono wake aliweza kuwatoa katika nyumba ya utumwa, aliweza kuwatoa katika nyumba ya unyang'anyi, katika nyumba ya uchawi na uganga ya Farao, akawaweka hata katika nchi ya ahadi aliyokuwa amewaandalia. Kwa ni mkono wa Mungu tunaohitaji kushukuru, kwa kuwa hata sisi umetutoa huko tulikotoka na kutuleta nyumbani mwako. Kwa mkono wa Mungu ni mkono wenye neema, ni mkono wenye nguvu na ni mkono usioshindwa na lolote. Kama siku ya leo tulipokuja nyumbani mwake siku ya Jumatano, ameendelea na kusema kwamba tumtwike yeye fadhaa zetu, tumtwike yeye Mungu mizigo yetu. Tusiendelee kubeba yale ambayo yamekuwa yakiturudisha nyuma katika imani. Tusiendelee kubeba yale ambayo yanatutenga na uso wa Mungu Baba. Anasema yote hayo tuyamtwike na yeye. Kwa nini tuyamtwike yeye? Ni kwa sababu amejidhihirisha yeye ndiye anayeshughulika na mambo yetu. Kwa huo ndio udhihirisho ya kuwa chochote tunachokiomba kwake Mungu atatutendea, kwa kuwa yeye amekuwa tayari kuyabeba yaliyo yetu, pamoja na uchafu tunaopitia, pamoja na makosa tunayoyatenda, Pamoja na vinywa vyetu kutokumkiri yeye, lakini yeye yuko tayari tuyampe hayo yote ayabebe. Na ndio maana tunaona yeye kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu, Yesu Kristo anatolewa kama mwana wake wa pekee, anakufa msalabani kwa ajili ya mizigo yetu, anaubeba msalaba wetu ili sisi tukapate kukombolewa. Ni upendo wa namna gani, ndugu zangu, kaka na dada, ambao Yesu Kristo aliuonyesha kwa ulimwengu. Lakini tunaona faida yake. Sisi tumefanyika kuwa wana kupitia yeye, na tumefanyika sisi kuwa warithi pamoja na wana wa Israeli. Yale yote Mungu aliyoyanena kwa habari ya Ibrahim, yale yote Mungu aliyoyanena kwa habari ya Isaka na Yakobo, sisi nasi tumepata kuwa ni sehemu ya mpango wake, kwa maana sisi tumefanyika kuwa wana wa Mungu na warithi pamoja na watoto wake. Lakini ndugu zangu, niwarejeshe katika somo la jioni ya leo ambalo tumeandaliwa na mpendo wetu mtume mkuu, somo ambalo lina ujumbe wa moto wa Roho Mtakatifu. Mtume wetu mkuu akituandikia sisi kama kanisa leo hii kuendelea kutunza moto wa Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu na ndani ya kanisa letu, majumbani kwetu na kokote tunapokuwa. Mtume wetu mkuu akituandikia hilo neno kutoka katika kitabu cha Walawi ile sura ya 6:13, ikiwa ni maneno ya Mungu na maelekezo anayoyatoa kwa makuhani ya kuwa ule moto wa madhabahu haukutakiwa kuzimika siku zote. Ndugu zangu wapendwa, zama za kale Mungu alikuwa akizungumza na watu wake kupitia ishara mbalimbali, na njia mojawapo ikiwa ni moto. Biblia inatuonyesha ya kuwa moto wa kwanza kuwaka madhabahuni haukuwashwa kwa kiberiti, bali moto huo ulitoka mbinguni. Walipokuwa wameiandaa madhabahu na sadaka za kuteketeza, moto wa Mungu ulitoka mbinguni na kuweza kuteketeza vile vitu madhabahuni. Hizo habari tunazipata kupitia Mambo ya Walawi 9:24. Huo ndio moto wa kwanza ambao Mungu anawaambia wana wa Israeli, anawaambia wana wa Haruni walio makuhani ya kuwa ule moto hautakiwi kuzimwa kamwe. Ule moto ulikuwa na kazi nyingi, ulikuwa na kazi ya kutakasa nafsi za watu waliokuwa wameanguka katika dhambi, ulikuwa na kazi ya kuzipokea sadaka za wana wa Mungu. Lakini leo hii madhabahu yetu haiteketezi sadaka za namna hiyo, kwa sababu tuna Yesu Kristo ambao tayari ametolewa kama dhabihu. Lakini madhabahu ya leo hii bado inahitaji kuutunza moto wa Mungu Bwana kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa moto huo tunaouona ni ishara ya Roho Mtakatifu aliyekuwa akikaa juu ya madhabahu. Roho Mtakatifu aliyekuwa akikaa juu ya hekalu la Mungu. Roho Mtakatifu aliyekuwa akikaa juu ya wakuhani na wale waliokuwa wakimcha Mungu. Lakini leo hii Roho Mtakatifu tunaishi naye ndani mwetu pale tulipomkiri Yesu Kristo, tulipobatizwa na kuwekewa mikono na mitume wetu walio hai. Mtume mkuu anasisitiza tuendelee kutunza moto huo usizimike ndani yetu. Zama za kale Mungu Bwana wetu aliweza kumtokea Musa kupitia kijiti kilichokuwa kinawaka moto usioteketeza. Ilikuwa ni ishara ya kwamba ule moto wa Roho Mtakatifu hauwezi kuzimwa na kitu chochote kile. Lakini aliwaongoza wana wa Israeli kupitia katika wingu la moto, ikiwa ni nuru iliyowaongoza wao walipokuwa wakipita jangwani nyakati za usiku. Hizo zilikuwa ni zama za kale. Lakini Yesu Kristo alipotaka kuukomboa ulimwengu, alikuja akaishi na sisi kwa mwili wa damu na nyama. Ndiyo maana mwandishi wa kitabu cha Isaya anasema, katika nyumba ya Israeli amezaliwa mwana wa Mungu kwa jina la Emmanuel. Emmanuel ikiwa ina maana ni Mungu pamoja nasi. Kwa Mungu aliishi na wana, Mungu aliishi na watu zama za kale kupitia ishara mbalimbali. Lakini zama za Kristo akaweza kuishi na watu kupitia mwili na nyama. Lakini leo hii Yesu Kristo amepaa na ameketi katika kiti cha ufalme huko juu mbinguni. Lakini anawapa ahadi ya mitume ya kuwa yamkini yapaswa mimi niondoke ili haje yule Roho ambaye yeye atawajuza mambo yote. Kwa Roho Mtakatifu ni Mungu ndani mwetu kwa njia ya Roho. Kwa Mungu huyo bado anatenda kazi, bado anayo nguvu. Ndio maana kupitia waraka Mtume Paulo kwa Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5:19 anasema ya kwamba nanyi msimzimishe Roho. Kama ambavyo huku kwenye mambo ya Lawi tunaambiwa kwamba ule moto tuendelee kuutunza wala usizimike. Na roho hii kupitia nyakati hizi Mungu anatuambia tusimzimishe Roho, kwa maana huyo Roho ndiye anayetuongoza sisi katika mashauri ya Mungu. Ndiyo nuru pekee tuliyoipokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu inayotuongoza katika nyakati za dhiki na mateso mengi. Ndugu zangu, kwa hiyo ni dhahiri ya kuwa Mungu ndiye chanzo cha moto wa madhabahu na Mungu ndiye Bwana wa madhabahu tunayoitumikia roho hii. Ndiyo maana roho hii madhabahu zinakuwa na nguvu kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye yuko nyuma wa mpango wa madhabahu. Kwa hiyo hakuna madhabahu isiyokuwa na Mungu wake. Hakuna madhabahu isiyokuwa na mtu anayehudumia hiyo madhabahu. Leo hii tunao makuhani, leo hii tunao wachungaji, leo hii tunao maaskofu, leo hii tunao mitume wanaosimama kwenye madhabahu iliyo hai, ikiwa ni ishara ya watu pekee ambao Mungu amewateua ili kuichochea nguvu ya Roho Mtakatifu ndani mwetu. Kwa tunapoitwa kwenye ibada, tunapoambiwa juu ya habari ya toba, tunapoambiwa juu ya habari ya ukombozi na wokovu, ni Mungu anazichochea roho zetu ili ziwe tayari kuendelea kuchochea moto wa Roho Mtakatifu ili tuendelee kuikaribia siku ile ya wokovu ambayo Bwana atatukomboa sisi. Lakini ndugu zangu, kaka na dada, Yesu Kristo mwenyewe ndiyo chanzo cha Roho Mtakatifu ambaye tumempokea sisi kama kanisa. Huo udhihirisho anauonyesha Yohana Mbatizaji alipokuwa akiwabatiza watu. Aliwaambia kupitia Injili ya Mathayo 3:11, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye aje nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa Yesu Kristo, sisi roho hii ametubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto ili tuendelee kuwa wake. Ubatizo ni alama ya kuwa sisi tumetengwa na ulimwengu na kufanywa kuwa wana wa Yesu Kristo. Kwa hata adui hawezi kutuona tunapokuwa ndani mwa Yesu, ni kwa sababu sisi sio wake tena. Sisi ni sehemu ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ndugu zangu, huo moto tuliokwisha upokea tuendelee kuuchochea. Tunaochochea vipi? Tunapokuja leo nyumbani mwake, tunapokuwa tuko katika maombi na kusali, lakini zaidi ya yote tunapoendelea kujitiisha chini ya mikono yake na chini ya maagizo yake anayotoa kwa wana wake. Lakini tunaweza tukapita tukaangalia, je, huo moto wa Roho Mtakatifu tuliopokea, huyo Roho Mtakatifu ana kazi gani katika maisha yetu au katika kanisa la sasa? Namba moja, Roho Mtakatifu yeye ni nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani mwetu. Na udhihirisho tunaona pale ambapo watu walipokuwa katika hekalu pamoja wakisali, walipoipokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini tunaona kabla ya kwenda kuhubiria injili mataifa, Yesu Kristo anawaambia msiondoke mahali hapa mpaka nguvu ya Roho Mtakatifu itakapokuwa imewajilia. Kwa hiyo tunaona ushuhuda wa sisi kutembea na kueneza injili ni kwa ajili ya Roho Mtakatifu huyo anayetupa nguvu ya kutembea katika dhiki na mateso kumshuhudia Yesu yule aliyekufa na kufufuka. Lakini kazi nyingine, Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Ni msaidizi wetu vipi? Tukisoma katika Warumi 8 anatuonyesha kwamba ni msaidizi wetu anayetusaidia sisi kutuombea. Kadhalika sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini kadhalika huyo Roho Mtakatifu huugulia kusikoweza kuelezeka, akituombea sisi madhaifu yetu, akituombea sisi atupasayo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa ni msaidizi wetu, na Yesu Kristo aliwaambia mitume, na mimi nisipoondoka hata kuja msaidizi. Kwa maana hata huduma hii ya utume haiwezi kufanyika ikiwa kanisa liko tayari kuchochea moto wa Roho Mtakatifu. Lakini kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni uvuvio wa karama za Roho Mtakatifu. Watu waliompokea Roho Mtakatifu inatakiwa wawe mashahidi wa karama za Roho Mtakatifu. Ukisoma Injili ya Mtume Paulo kwa Wakorinto ile wa kwanza 12 tunaonyesha kwamba zipo karama 9 zitokanazo na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa sisi tukiendelea kuchochea moto wa Roho Mtakatifu, tutakuwa ni mashahidi kwa habari ya karama ya neno la hekima, tutakuwa ni mashahidi kwa habari ya karama ya neno la maarifa, tutakuwa ni mashahidi kwa habari ya karama ya imani, mashahidi kwa habari ya karama ya matendo ya miujiza, uponyaji. Kwa katika kanisa ni Roho Mtakatifu ndiyo mwenye uwezo wa kuyatoa hayo. Yesu Kristo naye alitoa karama kwa watu wake, akawachagua wengine kuwa mitume, akawachagua wengine kuwa walimu, wengine kuwa wainjilisti, akawachagua wengine kuwa wachungaji, wengine akawachagua kuwa mitume na manabii. Mungu Bwana naye anatoa karama zake, lakini naye Roho Mtakatifu tukiwa na ushirika naye, tujue kuwa tutapokea kutoka kwake. Tutapokea karama na uvuvio wa nguvu ambazo zitatusaidia sisi kuitenda kazi yake kwa ukamilifu. Lakini kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kufunua mapenzi yetu kwa Mungu. Mungu ana tabia ya kufunua mapenzi yetu kwake. Na ndio maana kupitia Luka 12 anasema kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuomba, yawapasayo kufanya. Kwa sisi tunapokuja mbele zake leo hii, hatuneni kwa shauri letu wenyewe, lakini yeye huyafunua mapenzi yake kwetu. Kwa maana yeye ni mwaminifu, kwa maana yeye anayajua hata yaliyo mapenzi ya Mungu. Na kazi nyingine ni kufunua na kuyaibisha mipango ya adui. Anasema hakuna jambo litakalofanyika gizani, hakuna jambo litakalostirika ambalo mimi sitawajuza ninyi. Anatujuza vipi? Ni kupitia Roho Mtakatifu ambaye tayari tumekwisha kumpokea. Ndio maana anasema hata mkipewa vitu vya kufisha havitawazuru. Hata tukipewa sumu haiwezi kutuzuru, kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu ndani mwetu ambaye ndiye anayetupa shauri na kufanya yote. Lakini kazi nyingine, Roho Mtakatifu ni mfariji wetu, ni mshauri wetu. Roho Mtakatifu kazi nyingine, anauhakikishia ulimwengu kwa habari ya toba, kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki na kwa habari ya hukumu. Hayo yamedhihirishwa katika Injili ya Yohana mstari wa 16 sura ya 8. Anasema naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Hakuna mtu anayefundishwa kwa habari ya dhambi. Ni Roho Mtakatifu atakwambia ili jambo ni la haki au ili jambo sio la nini? Sio la haki. Roho Mtakatifu ndiye atakayekushuhudia hii utakalo kulitenda ni dhambi, ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, ni uovu. Lakini ukiwa huna Roho Mtakatifu utashtukia shetani alinipitia. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu ulikuwa naye, shetani akaona yeye sasa akusaidie katika kutenda hiyo dhambi. Lakini Roho Mtakatifu ndiye anatushuhudia kwa habari ya hukumu. Kuna watu hawasadiki ya kwamba kutakuwa na hukumu. Kuna watu hawasadiki ya kwamba kutakuwa na moto uteketezao. Lakini leo hii sisi tukiwa na Roho Mtakatifu anatushuhudia ya kwamba wale watakaokuwa ni magugu watateketezwa katika matita kama moto, na wale watakaokuwa wamemchagua Mwenyezi Mungu wataishi kama wafalme na makuhani pamoja na Yesu Kristo. Lakini tunaweza vipi kutunza moto wa Roho Mtakatifu kanisa? Ili moto wa Roho Mtakatifu uendelee kukaa ndani yetu popote tunapotembea kama kanisa, ndani ya kanisa na mtu mmoja. Njia moja wapo ni maombi, kufunga na kusali. Luka 11 mstari wa 10 anasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni atazidi kuwapa Roho Mtakatifu wamuombao? Kwa tukimuomba Mungu juu ya habari ya Roho Mtakatifu, ataweza kumshusha Roho Mtakatifu na moto wake hautazimika ndani yetu. Yesu Kristo alipokuwa akitaka kutenda miujiza ndani ya kanisa, Yesu Kristo na mitume wake walikuwa ni watu waliokuwa wamejawa maombi, watu waliokuwa wakikesha mlimani kwa habari ya kuliombea kanisa. Lakini leo hii kanisa halina waombezi. Leo hii kanisa watu tumekuwa wavivu, hatutengi hata lisali moja kuomba kwa habari ya watu wa Mungu, kuomba kwa habari ya huduma yake. Kadiri tunavyoomba na kusali na kujinyenyekeza mbele za Mungu, tunachochea moto wa Roho Mtakatifu ndani mwetu, na huyo Roho Mtakatifu anazidi kufanya kazi. Lakini njia nyingine ni kuendelea kuwa na upendo. Pasipo upendo, Roho Mtakatifu hawezi kutumika ndani mwako. Ili uwe na upendo, ili uwe na Roho Mtakatifu ndani mwako, lazima uwe ni mtu wa upendo. Cha kwanza, kwa habari ya Kristo, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae Kwa pekee. Na sisi tunapompenda Kristo tutakuwa tayari kumtolea Mungu. Kwa upendo unadhihirishwa katika utoaji, upendo unadhihirishwa katika kujali watu wa Mungu, upendo unadhihirishwa katika kuwaombea hata wale ambao wanatuhuzi mara kwa mara. Lakini jambo jingine, lazima tuwe na imani ya matendo. Tunapoambiwa tuombe, tunapotoka hapa twende tuanze kufanya maombi. Tunapoambiwa tuhudhurie ibada, tunapotoka hapa tujiweke tayari kwa ajili ya ibada zijazo. Tudhihirishe imani za matendo, ndipo tutakapokuwa tunampokea Roho Mtakatifu. Lakini jambo lingine, lazima tuendelee kusoma neno la Mungu. Biblia inasema imani chanzo chake huja kwa kusikia. Kwa imani na roho huyo taendelea kumchochea tutakapokuwa tukiyasikiliza maneno ya Mungu na tutakapokuwa tunayasoma. Kwa hiyo tusiwe ni wazembe, tuzinunue Biblia, tuzisome majumbani kwetu. Vitabu vyenye mafundisho yanayomhusu Mungu vipo vingi. Kama ni vitabu vya malezi kwa watoto wadogo vya kipaimara, visome. Hiyo itakuwa ni nuru anayoingiza ndani mwake, na hiyo nuru anayoingiza ni Roho Mtakatifu. Lakini jambo lingine, lazima tuendelee kuchochea karama tulizopewa na Mwenyezi Mungu. Karama yoyote ile usiyoichochea haiwezi kutenda kazi ndani mwako. Lakini ukichochea karama ni pamoja na kukubali kutumika kwa habari ya hiyo karama kama Mwenyezi Mungu ambavyo amefanyaje, amekujalia. Amekuita kwa habari ya mwalimu afundishe watu wake neno lake. Amekuita kwa habari wa wachungaji, lichunge kanisa kwa misingi ambayo Mungu ameweza kuongea na wewe. Lakini zaidi ya yote amekuita kwa habari ya uimbaji, mwimbie Mungu na umtukuze, wala usijiinue na kuwa ni mtu mwenye kiburi, kwa kuwa Mungu huwapinga wenye kiburi na kuwapa neema wanyenyekevu. Lakini jambo lingine tunaweza kulifanya ili kuweza kutunza moto wa Roho Mtakatifu ni kuhubiri Injili. Tunaona mitume walipokuwa wakihubiri, Petro alipokwisha kuwahubiria watu zaidi ya watu 3,000 waliweza kubatizwa na kugeuzwa na kuwa wana wa Mungu. Kwa mmoja wapo wa kuchochea karama ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu na huo moto ni kuhubiri Injili kwa kila kiungo. Na njia nyingine, lazima tuwe watii. Matendo ya Mitume sura ya 5:38 anasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Asiyemtii Mungu hawezi kumpokea Roho Mtakatifu. Lazima ukubali kutii, ndipo Roho Mtakatifu atakapofanyika ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mshauri wako wa ndani. Sasa kama huwezi kuwasikiliza ambao wana mwili wa damu na nyama, utamsikilizaje Roho Mtakatifu aliyo ndani yako? Kwa wasiotii hawawezi wakampokea Roho Mtakatifu. Ukihitaji utumike na Roho Mtakatifu, tii kwa kila anachokuambia. Kuambia kwa habari ya kuomba, kuambia kwa habari ya kusali, kuambia kwa habari ya kutoa sadaka, kuambia kwa habari ya ujenzi, tii. Roho Mtakatifu atajidhihirisha kwako kwa namna nyingi. Bwana awabariki hata milele. Amen.
Amen.
Ndugu zangu, kaka na dada, kwa kuwa tuko watumishi wengi, nipende na mimi kuchukua nafasi hii kumkaribisha Kuhani Jackson, naye aweze kufundisha japo kwa uchache.
Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia, ambao wana wa Mungu tumepata kukusanyika nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kuendelea kulisikia neno la Mungu. Au tunaweza tukasema ya kwamba tunaendelea kuja nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kuendelea kuwasha ule moto wa Roho Mtakatifu ambaye tumekwisha kumpokea. Tumejifunza mengi kupitia chombo chetu cha Mibaraka, kiongozi wa ibada aliyetuongoza jioni ya leo akitufundisha juu ya habari ya mambo ya Walawi ambavyo Mungu alikuwa akizungumza na Musa na Musa apate kuzungumza na ndugu yake. Lakini leo wapendwa wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, tunapojifunza somo hili lazima tukae tutafakari. Je, huo moto kama neno la Mungu linazungumza ya kwamba moto huo hautazimika, au unaposema ya kwamba moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Je, mimi na wewe tunajifunza nini? Mtumishi wa ibada, kiongozi wa ibada amepata kutufunza zaidi na kutukumbusha juu ya habari ya Roho Mtakatifu, ni mambo gani ambayo tunapaswa kuishi nayo. Na kwa matendo ya mtu ambaye wakati mwingine anaye Roho Mtakatifu, ni vile tu ambavyo ukiona muamini wa Kristo umeanza kutenda mambo yasiyofaa mbele za Mungu, lakini bado unayaona bado hayo ni sahihi, Ujue Roho Mtakatifu ameondoka ndani yako. Ukiona umeendelea kutenda ambayo Mungu mwenyewe apendezwi nayo, tambue ya kwamba mtu wa namna hiyo, wakati mwingine tunaweza tukasema ya kwamba Roho aliyempokea ameshamzimisha. Kama tulivyosikia kiongozi wa ibada amegusia na kuzungumza, neno la Mungu linasema ya kwamba msimzimishe huyo Roho. Lakini Roho tunaweza tukaishi naye kwa njia ipi? Au huo moto ambao neno la leo linazungumza, tuzungumzie tu kwa upande wa kawaida. Labda tuseme ya kwamba ni wale ambao wanatumia kuni kupika. Moto unaweza kuendeleaje kuwaka kama usipowekewa kuni kwa ajili ya kupika? Leo hii Roho anaweza akaendelea kufanya kazi ndani yetu pasipo kulisikia neno la Mungu. Roho Mtakatifu tunaweza tukaendelea, au moto unaweza kuendelea kuwaka ndani yetu. Moto unaweza kuendelea kuwaka katika madhabahu pasipo sisi wana wa Mungu kuja kulisikia neno la Mungu. Lazima tutambue ya kwamba tutakapopata nafasi ya kuja nyumbani mwa Bwana, Mungu anapotuita, lazima tutambue ya kwamba lipo jambo ambalo anahitaji kuzungumza na sisi, ili ule moto ambao upo katika Roho Mtakatifu uendelee kuwaka ndani yetu. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu tulio wengi, ni kweli tumempokea Roho, na tunaweza tukasema ni kwa namna gani moto unaweza ukaendelea kuwaka, lakini bado unaweza ukazima kwa mtu fulani au kwa watu baadhi kwa sababu ya kutoyasikia maneno ya Mungu. Neno la Mungu tunapoendelea kulisikia kupitia vyombo vyetu vya mibaraka, sisi unapotuona tumesimama huku, ni vile tu ambavyo tunaendelea kuchochea moto ili uendelee kuwaka wa roho zetu ambazo wakati mwingine tunakuja kuzilisha chakula cha uzima. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, kipindi kile cha Agano la Kale, neno la Mungu linasema walipokuwa Mungu alizungumza na wana wa Israeli kwa habari ya kwamba wapate kumletea matoleo, lakini matoleo walipoyaleta katika yale madhabahu, neno la Mungu linazungumza ya kwamba ndipo tunapopata somo letu la leo juu ya habari ya moto ulioendelea kuwaka katika yale madhabahu. Lakini tunapokuja nyumbani mwa Bwana, madhabahu hizi ambazo tunakuja kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu ni madhabahu ambazo tunakuja kulisikia neno la Mungu, lakini tunakuja kupata sakramenti ambazo zinaweza kufanya roho zetu zizidi kuishi, ambazo tunaweza tukasema ya kwamba tunakuja kuendelea kuchochea moto ndani yetu kupitia sakramenti mbalimbali katika kanisa ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuzitunza roho zetu. Lakini wapendwa wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, tunaweza tukajiuliza, je, huo moto kama neno la Mungu linasema ya kwamba utazidi kuwaka? Je, neno la Mungu lazima tutambue kama neno la Mungu linazungumza mambo kama hayo. Je, leo hii ni wangapi ambao tumekuja kuchochea, tumekuja kuongeza kuni? Tunaweza tukasema ya kwamba ibada za katikati ni vile tu ambavyo tunaweza tukasema ya kwamba ni sehemu mojawapo ya kwamba labda ulikuwa na sigiri inawaka imebakiza labda mkaa kidogo, lakini tunapokuja nyumbani mwa Bwana kupitia madhabahu hii ya neema, kupitia watumishi wa Mungu, wanaendelea kutuongezea mkaa katika sigiri ili ziendelee kuwaka, ule moto usizime. Lakini matokeo ya kuni ambazo labda tunaweza tukasema ya kwamba zimeishiria katika moto, tukashindwa kuongeza kuni nyingine, matokeo ni yapi? Ni yale ambayo wakati mwingine tunaweza tukaanza kuyatenda yaliyo matendo ya mwili pasipo kuyatenda matendo ya Roho, kama Wagalatia sura ya 5 isemavyo ya kwamba matendo ya Roho ni zaidi, ni haya yanatajwa pale. Kuna mambo mengi ukiangalia mafundisho ambayo tumejifunza kupitia kwa chombo chetu cha mibaraka, alivyokuwa akitufundisha, yapo mengi aliyoyazungumza, lakini bado ukisoma ile Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 19 utayaona ambayo alikuwa akiyazungumza. Lakini hapo hapo yapo na yale ambayo ni matendo ya Roho ambayo wale ambao tunaweza tukawaita kama Kristo awaitavyo ya kwamba wale wenye akili, wale wenye maarifa waliendelea kuchochea moto, waliendelea kuchochea karama za Roho ndani yao, ili kila wakati wapendwa, moto wa Roho uendelee kuwaka ndani yao. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, tukiendelea kuja nyumbani mwa Bwana, tutaendelea kujifunza mambo yaliyo mengi kupitia Madhabahu yake ya neema kupitia neno la Mungu, lakini niwakumbushe ya kwamba haitakuja kuwepo hata siku moja ya kwamba moto utaendelea kuwaka ndani yako pasipo kulisikia neno la Mungu. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen. Ndugu zangu, tusimzimishe roho ambayo tayari tumekwisha kupokea, lakini maneno yanasema yoyote atakayesema mabaya juu ya mwana, atakayekufuru juu ya mwana, huyo haweza kusamehewa. Lakini yoyote atakayenena mabaya juu ya Roho Mtakatifu, yoyote atakayemkufuru huyo Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, Biblia inatuambia mtu wa namna hiyo hatasamehewa. Tujihadhari ndani ya mioyo yetu, tujihadhari ndani ya matendo yetu, tusiwe ni watu ambao tutamkufuru huyo Roho Mtakatifu ambao kama kanisa tayari tumekwisha kupokea. Na tunapomkufuru tujue kwamba moto wa Yesu hautakuwa pamoja nasi. Tutakuwa tuna watu ambao tunashambuliwa kila mara kwa mara na magonjwa, tunashambuliwa kila mara kwa mara na nguvu za giza. Tunakuwa ni watu ambao tunashambuliwa kila wakati na dhambi ambazo tunazitubu kila siku, lakini tunajikuta tunaanguka mikononi mwazo. Tuendelee kuchochea moto na tuendelee kumfanya huyu Roho atende kazi ndani mwetu. Tuache kutumika kwa akili zetu, tumwache yeye atuongoze kwa shauri lake mwenyewe. Lakini zaidi ya yote, niendelee kuwaomba tumchochee kwa kufanya maombi kama kanisa, kufanya maombi kama wana wa Mungu. Kanisa lilipofanya maombi, tunaona Paulo na Sila, tunaona wakina Petro waliweza kufunguliwa kutoka katika gereza. Lakini kanisa lilipojisahau kufanya maombi, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yakobo. Kanisa alikuomba na Yakobo akawa ameangukiwa mikononi mwa sheria kali, akawa ameuawa. Kwa hiyo yamkini tunapoomba kama kanisa, roho huyo tunazidi kumchochea na kuacha afanye kazi juu ya huduma ya Mungu. Na Roho Mtakatifu akiwa kwenye kanisa, tutaona kanisa linaongezeka, tutaona kanisa linapanuka, tutaona huduma inazidi kukua. Lakini tutakapomzimisha, tutashangaa makanisa yanabaki mapango kama ilivyo kwa nchi za Ulaya na Uarabuni. Makanisa yanabaki mapango kama ilivyo katika mataifa mengine, kwa sababu Roho hayupo ndani ya kanisa. Lakini tukiwa na Roho Mtakatifu, makanisa yatajaa, kwa sababu Roho ndiye anayewaleta watu na kuwavuta nyumbani mwa Bwana. Na kama ilivyo kazi ya moto utakasa, kama ilivyo kazi ya moto huimarisha. Tunaambiwa kwamba dhahabu ili iwe dhahabu lazima ipitie katika moto. Na sisi mateso tunayopitia, Roho Mtakatifu yuko tayari kutupitisha katika moto ili tuzidi kuimarika na tuendelee kumtetea Yesu Kristo. Bwana awabariki hata milele. Amen.